BMG pamoja daima.
Muda ukifika tukitoa tailing, nendeni mkafanye kazi. Pesa utakayopata, chukua fedha yako, usiende kulewa bia. Chana na biashara hiyo, ni ushamba. Umepata 20,000, usile 20,000 yote, chukua 5,000, sema na mimi najisafisha kidogo. Hakuna mtu anakuzuia. Nenda kakae mahali, andika mhudumu njoo hapa, atakuja kwa mbio, una 5,000 yako mfukoni. Mwambie nataka ya baridi, inywe wakati unaigidangeja kutu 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 mpaka unene kwa lugha, potelea mbali. Lakini kiasi kinachobaki mwambie mama watoto, hiki tulicho nacho, kwa sababu tunaishi kwenye nyumba ya kupanga, tuanze kuweka kamsingi. Mchimbaji mwenye akili yuko hivyo. Haka kaliko wakati unamwachia mama watoto anasimamia wafanyakazi, wewe unarudi kule, unachukua mchanga wako, unachekecha, ukipata kidogo njoo kwenye soko. Ukipata 100,000, 100,000 usipeleke yote, na wewe lazima ule maisha kidogo. Chukua ka 10,000. Nenda Shinyanga, hujawahi kwenda muda mrefu. Panda kwenye gorofa lile la NSSF kule juu, ita wahudumu njoni hapa. Wanakuletea soda kunywa, rudi kazini. Hivyo ndivyo wanaume wanavyopaswa kufanya kazi. Ule utaratibu wa kuzipata unazila zote mpaka ziishe, hiyo zilipendwa.
Tunauza madini yote, tunauza ile cheni ya mkononi, tunauza ile ya shingoni, hata ile ya masikioni. Kuja na mama yoyo, kuja hata ile watu wamependana kwa sherehe mbalimbali, kuja hapa ile bisa ile mzuri kabisa, pure gold kwa bei nafuu kabisa ya Kitanzania. Kila Mtanzania hii bei anamudu kabisa. Rafiki, usiache wala usipitwe. Karibu Pure Gold.